Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na hawa mastaa na mzungumzia Wema Sepetu, lakini pia hapa namuona Aunty Ezekiel. Hamisa Mobetto pia ni miongoni mwa watu ambao inasemekana kwamba hana bifu na mastaa wenzake wa kike, yani mtu ambaye yuko peace, lakini alikuwa rafiki yake na Kajala. Lakini baada ya Kajala kuwa wamemsingizia kwamba yeye ndo kuhadi, yeye ndo alikuwa anampeleka Paula kwa Rayvanny. Nadhani mwanadada Hamisa alijisikia vibaya kweli kweli, ikabidi amfutilie mbali kwa kipindi hicho, akasema kwamba acha nijiweke tu mbali na huyu mwanamke ili baadaye tusije tukajikuta tumeingia kwenye matatizo mazito. Sasa dada yetu bana Hamisa anaona ameamua kuwatumia hawa mastaa wa kike kutangaza nguo zake. Huenda amewalipa pesa, kampuni imelipa pesa, amemtumia Aunty Ezekiel, lakini pia amemtumia Wema Sepetu. Nadhani video pia imeweza kuwaletea na watu wanasema kwamba Hamisa Mobetto na Wema Sepetu rafiki wao wamesharudi pambe na wanapendeza sana, licha kuwa wote hawa wameshare mwanaume mmoja. Unaambiwa si Aunty Ezekiel amezagamuliwa na Diamond, lakini si Hamisa amezalishwa na Diamond. Wema Sepetu ndo basi kabisa, mpaka na posta zilitembea. Hawa wote walikuwa ni wapenzi wa Diamond, lakini ndo hivyo, lazima tu maisha endelee, licha kuwa mmeshare mwanaume mmoja, mnamjua ndani nje, mkiamua kumuongea mnamuongea bana. Mimi siku moja Diamond akanifanyaga hiki bana, mimi nimekaa tu kwenye kochi na shangaa mtu amefika huyu hapa, akanifanya hata mimi amesha kunifanyia hivyo. Kwa stories za Diamond kama hizo lazima ziwepo, wakimzungumzia Diamond kwa sababu ni wanawake ambao wameshare mwanaume mmoja. Diamond kama nilivyosema, amejitahidi sana kuwazagamua kipindi hicho, akiwa anaingia kwenye ustaa na vipesa bado. Yaani kipindi hicho Diamond alikuwa ana pesa nyingi, afu ndio alikuwa anatembea na wanawake wengi mastaa. Lakini sasa hivi ana pesa nyingi, kapunguza. Muona kwamba mwisho wa siku ni kuongeza gharama tu za maisha. Dogo ana akili sana mwamba. Mwamba ana akili, mdogo wangu Diamond ana akili sana. Kwa sababu aliona kama endapo nitaendeleza hii tabia ya hawa wanawake, nitajikuta napoteza pesa nyingi. Na mastaa unajua masuala ya zawadi, nataka ni nini, mara birthday party hujaja hujaniletea zawadi kubwa, vitu kama hivyo. Kwa kuna kupunguza gharama inabidi nijiweke pembeni na wanawake mastaa. Akajitafutia kazi chukake akatulia. Anajua hapa nikimletea tu hata ice cream ya 2000 basi mtoto ataenjoy kabisa, atafurahia, maisha yanaendelea. Mwamba akawa bahili mpaka sasa hivi maisha yanaendelea na pesa zake, hana shida ya kuanza kudate na wanawake wengine wakati tayari ashakuwepo nao, afu faida yake hajaiona. Unajua zile. Sasa Hamisa amekuja kumposti hapa, amemposti Wema Sepetu, akaja kusema kwamba mrembo mrembo kweli kweli. Haya my love, hebu niambie kati ya haya magauni matatu ni lipi haswa limempendeza Tanzania Sweetheart? Kati ya haya matatu aliovaa ni lipi ambalo limempendeza mwanadada Wema Sepetu? Wema Sepetu akaja akamwambia kwamba, akaja akamjibu hapa Hamisa akamwambia kwamba hilo la kwanza nimependeza sana kipenzi. Yani hilo la kwanza nimependeza kweli kweli, yani mwenyewe nimejipenda. Huyo akaja kumwambia kwamba mimi naona la tatu Wema Sepetu umependeza zaidi. Anasema I say umewaka, umependeza. Anasema kwamba absolutely kabisa umependeza dadangu. Anasema kwamba namba 3 jamani ndo moto. Anasema true, namba 3 umependeza dadangu. Anasema kwamba hilo la tatu lenye red color limekukaa poa chimama. Sasa Mobetto kutuuliza gauni gani limempendeza Wema Sepetu ni kutuonea. Sina kumbukumbu nzuri kama kuna nguo ulishawahi kumkataa huyu dada, kwa sababu kila nguo anaovaa huwa anapendeza kweli kweli. Sasa kama nataka uniletee mwenyewe zote hizo, niko Bahari Beach. Sasa kwamba jamani, napenda urafiki wenu, naombeni udumu kabisa, msije mkatengana, wala msije tena mkakubali kushawishiwa na maneno ya watu ya kijinga mkaachana. Wewe sio kwamba la kwanza na la mwisho umependeza sana. Dadangu umependeza. Mwanadada huyu aje kuvaa nguo ikamharibikia, naomba tu ujue hicho kitu kwanza. Hamisa Mobetto, kabla ya kuja kutuambia sisi, naomba ujue kwamba dada huyu akivaga nguo yoyote anapendeza sana. Lakini pia kwa Wema Sepetu akaposti hizo picha na kusema kwamba siri ya moyo, una moyo wenyewe na una hema hema. Siri ya moyo, una moyo wenyewe na una hema hema. Unasema kwamba hakuna mwanamke mwenye anajiheshimu kama Wema Sepetu. Leo huenda kutembea na Whozu ni shida kweli. Unasema kwamba nakupenda sana Wema Sepetu.
Wanasema kwamba Priyanka Chopra wa Tanzania, nakapenda sana haka mswiti. Mungu akulinde akupe maisha marefu my sister. Tanzania sweetheart, umependeza sana kipenzi. Wanasema beautiful girl. Wanasema kwamba Priyanka Chopra wa Tanzania, mrembo wetu mwenyewe Chimama. Musa akikomenti niite umbwa. Wamesipita kumwambia kwamba Musa ndo nani? Wanasema kwamba just wanted your attention, darling. Musa ndio nani sasa jamani? Wanasema kwamba beauty, wanasema kwamba last born wa taifa umependeza kweli kweli. Wanasema hakuna kama wewe, umeumbwa na udongo wako special dada. Wewe ni mtu gani? Kila nguo unapendeza. Wewe dada ni hatari kweli kweli. Wanasema umependeza chimama wangu. Wanasema Mobeto unaopiga mwingi kwa kweli. Umekuwa kabibi, bora urudie ule mwili wako. Wakosagi hawa kumwambia umeharibikia, una mwili mbaya, vitu kama hivyo. Wanasema you looking so good my beautiful. Wanasema kwamba mashallah chimama, mashallah you looking so beautiful honey. Wanasema kwamba African beauty Queen Madam Wema Sepetu the boss lady in town, ni wewe peke yako, hakuna mwingine. Wanasema mashallah kipenzi changu, mje na kwangu mnunue vitambaa please. Wanasema kwamba toto zuri hili. Wanasema kwamba mali za Diamond zote hizi zishazagamuliwa na mwamba kaziacha. Wanasema kwamba you always beautiful darling. Wanasema kwamba dada, kwa nini haufungi duka moja matata la haufungui duka moja matata la wasichana? Umependeza mwenyewe. Fungua duka tuwe tunakuja kununua kwako. Mimi naamini kabisa utauza kuliko mtu yeyote star hapa Tanzania, hata kama amekutangulia kwenye biashara hiyo. Namshauri afungue biashara. Walikwenda umependeza sana chimama wa chibaba. Wasema ndio ushakuwa mfanyakazi wa Hamisa. Name of Sweetheart of Tanzania apewe tu Hamisa kwa sababu sasa hivi unatangaza nguo za Hamisa Mobetto. Kwa hali hiyo sasa ule Tanzania ni sweetheart inabidi unyang'anywe. Kwamba kwa sababu umeanza kutangaza biashara ya Hamisa Mobetto, wewe sweetheart wa Tanzania ni sweetheart inabidi uende kwa mtu mwingine kwa sababu wewe tayari inaonekana zimekushinda. Wasa kwamba nakupenda sana Wema Sepetu wangu, nakupenda sana siku zote, huwa nakukubali, miaka nenda rudi, wewe ni mrembo wa muda wote. I really appreciate you, nakupenda mpaka mwisho, nakupenda mpaka mwisho. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui maoni gani wewe comment hapo chini nao, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly. Kazi yangu kubwa mimi kusogeza taarifa zote ambazo tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless you kwa more info, endapo Mola akijalia. Usisahau lakini kushare pamoja, kuendelea kuenjoy taarifa zetu za 2GETHER Online.